Kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri Jumatano ya leo. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa tofauti kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na itakapotimia mwendo wa saa 5:30 kwenye sehemu ya pili tutakuwa tunaingia kwenye mada, na hii leo ikiwa ni siku ya Jumatano huwa tunajadili maswala kuhusiana na hali ya afya, na hii leo tutakuwa tunaangazia kuhusu afya ya mifupa, misuli pamoja na viungo vya mwili. Nitakuwa na mtaalam wa tiba maungo hapa kwenye studio pamoja na daktari ambaye ni mtaalam wa mifupa, na atakuwa wanatueleza mengi kuhusu afya ya mifupa, misuli pamoja na viungo hapo baadaye. Lakini kwanza tuangazie baadhi ya taarifa. Dereva mmoja wa basi ameaga dunia huku abiria kadhaa wakipata majeraha mabaya kwenye ajali iliyohusisha magari 7 karibu na kituo cha kibiashara cha Chepsir kwenye barabara kuu ya Kericho-Nakuru. Kulingana na ripoti ya polisi, ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 3 usiku wakati basi ndogo lililokuwa likiendeshwa kwa kasi kuelekea Nakuru liligongana ana kwa ana na basi la aina ya Easy Coach. Athari hiyo ama ajali hiyo ililazimu trela iliyokuwa ikifuata kwa karibu nyuma ya basi ndogo kupoteza udhibiti na kugonga magari kadhaa. Wahudumu wa dharura waliwakimbiza majeruhi katika hospitali zilizoko karibu, huku mwili wa dereva wa basi ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Siloam. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo na kuwataka madereva kuchukua tahadhari katika eneo hilo ambalo limekuwa likishuhudia ajali mara kwa mara.
Nyuma yangu kulikuwa na basi ya kampuni ya Easy Coach, ilikuwa ina ni overtake. Before ini overtake, kuna trailer ilikuwa inateremka, nikasikia zimepigana. Wenye zilipigana nikakuwa nimepita ile basi. Nikasimama kando kuangalia nini imehappen. Wenye nilishuka nikapata trailer na basi zimegongana head on collision, na driver wa basi alikuwa analia kwa uchungu sana. So nikaona ni vyema niweke gari yangu kando nimuokoe juu alikuwa analia kwa uchungu. So venye nilikuwa naenda kumuokoa, kuna trailer ilikuwa inateremka juu kulikuwa kunanyesha, I think alikanyaa brake emergency, ikaslide ikapata gari yangu ikaigonga. Hata ilibidi niruke kutoka kwa basi juu iligonga hiyo basi tena hata kabla ya kutoa yule driver. So imekuwa accident mbaya sana juu magari kama nne zimekuwa involved.
Tunaomba serikali kama inaweza tusaidia waweke machuma ingine mpya, alafu watuwekee ma signpost ya kuonyesha wa slow down huko juu kubwa kuliko huko juu hakuna hata slow down. Magari zinatoka huko na zinakimbia na hii kona ni mbaya sana.